Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Moves, yes, guarantee. On the left, to the right. 1, 2, 3, 4, then 5.
Kumekucha, kumekucha.
Aha, kweli kumekucha, kumekucha. Unaambiwa nei nei, that's right. Do the wako jako then slide. Ewane, anaitwa Zarina Hassan maarufu kama Zari the Boss Lady. Amezua gumzo mitandaoni right now baada ya kushare video na sisi akicheza hiyo ngoma ya nguli wa muziki wa Bongo Flava hapa, namzungumzia Diamond Platnumz, na baada ya yeye kushare huko TikTok, Diamond Platnumz pia akaichukua hiyo video kwa mapenzi na mahaba yote na kuishare kupitia Instagram page yake ili watu wote waione au ili watu wote wamuone Mama Te pamoja na Te mwenyewe wakicheza nei nei, that's right, do the wako jako then slide. Ebane, Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady wamezua gumzo mitandaoni baada ya wawili hao right now hali yao kimahusiano kuwa nzuri. Hatujui ni mahusiano ya kirafiki au tayari mpira umerudi kwa kipa, hatujajua still up to now, lakini mahusiano yake Diamond Platnumz pamoja na Zari right now ni mazuri kabisa. Tumeshuhudia siku za hivi karibuni video zikiwa nyingi sana, Diamond Platnumz akiongea na watoto wake almost kila siku, na kuna video moja alishare na sisi siku ya jana akimfundisha Princess Tiffah kucheza Quarantine. Baada ya hapo ndo likafuata hilo balaa. Hebu tazama hapa.
To the left, to the right. 1, 2, 3, 4. Okay. Oh, that's right.
That's right.
Do okay. A, O, A, A, O.
I turn the camera right here and press that camera.
Right there. Damn, you're smart, baby.
Unaambiwa show me your quarantine. Quarantine. 1, 2, 3, 4, then 5, 9, 9. That's right. So Tiffah right now ni mkali wa kucheza quarantine. Amekuwa akiongea na baba yake kila siku. Sasa hivi mapenzi au mahaba kati ya watoto wa Diamond Platnumz pamoja na Diamond Platnumz ni mazuri kabisa, na kuna watu wataanza kujiuliza hivi simu ya nani huwa inatumika Diamond Platnumz anapotaka kuongea na watoto wake? Jamani, it's all about Zari the Boss Lady. So Zari waga anachukua simu yake, anaingia kwenye sehemu ya video, hapo unakuta ameshaongea na Diamond Platnumz, wanakumbushiana mawili matatu. Unajua kuna kitu kizuri kama ex ukiwa unamtaka ex wako, yani uhitaji kutumia nguvu nyingi, ni kidogo tu. Unaambiwa mtu ukiwa umeachana na mpenzi wako huna haja ya kumtongoza upya, ni kurudi na kupasha kiporo tu, and as you know, kiporo huwa akihitaji moto mwingi kupashwa, then mambo yanakuwa pambe. So wanapoanza kuongea huenda wanakumbushianaga, unajua ile moments ilikuwa hivi na hivi, nakumbukaga, naipenda, naitamani na vitu kama hivyo, then anampa, anaongea na watoto wake, maisha mengine yanaendelea. Nilikuambia kwamba hapa kauli ambayo inasubiriwa kwa hamu ni Diamond Platnumz aseme mwenyewe kwamba bana Zari, naomba turudiane. Sidhani kama kutakuwa kuna pingamizi juu ya hilo, na wataalamu wengi wa mambo nadhani wamefunguka hivyo kwamba wale wanayomuona nayo Zari the Boss Lady right now huenda yuko tayari kabisa kurudisha majeshi nyuma na kurudi kama zamani kuwa kwenye mahusiano na nguli huyo muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz, kwa kipindi Diamond Platnumz alipokuwa kwenye mahusiano na Tanasha hatukuyaona haya yote. Huenda Zari alikuwa still ana ile jazba, amechukia na anaona kabisa Tanasha kambania riski yake. Right now Diamond Platnumz yuko huru, that's why naye pia anaonyesha nia, sio kugombea ubunge, anaonyesha nia ya kurudi kwa Diamond Platnumz. Ebane, hii ndio video ambayo Diamond Platnumz ameshare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mwanzoni kabisa ilikuwa inamuonyesha Princess Tiffah akiwa anacheza ngoma hiyo ya Quarantine, sijui anaichezaga kila siku, huenda anaipenda sana, that's why. Then mama yake ambaye ni Zari the Boss Lady, uvumilivu ukamshinda. Always huwa anakaa behind the camera, lakini uvumilivu ulimshinda na kuamua naye pia kutokea katika video akicheza hiyo Quarantine. Kama unavyomuona alitokea katika video then akacheza, alafu akamaliza, sijui akaona aibu akatoka katika hiyo video akamwacha pia Princess Tiffah. Then Diamond Platnumz akashare na sisi kupitia Instagram page yake, alafu akaandika caption ifuatayo: 1 2 3 4 then 5 quarantine vibe, please show me your quarantine moves with your kids or parents or cousin. Akisha weka hashtag quarantine moves QT challenge official video, link in my bio. So akashare video na comments sasa zikawa nyingi sana, comments za wataalamu wa mambo. Wengi walipendezwa na Diamond Platnumz kufanya hicho kitu na wakatamani kuona Diamond Platnumz akirudisha majeshi kwa Zari the Boss Lady baada ya kuachana na Tanasha Donna Oketch all the way kutoka huko nchini Kenya. Mfano huyu anaitwa Mama Dangote ambaye ni mama mzazi kabisa wa Diamond Platnumz, alikuja na kusema, aliweka tu emoji za pini, sindano, emoji za pini au sindano, ni pini hizi, kwamba mzigo umekaa mahala pake. Bwana, huenda naye pia natamani kuona Diamond Platnumz akirudiana na Zari the Boss Lady au Zarina Hassan kutoka huko nchini Uganda. Anaitwa Queen Darling, ni dada yake Diamond Platnumz, alikuja na kuweka emoji za moto. Anaitwa Aunty Ezekiel, aliweka emoji za makopa kopa kumaanisha kwamba ameipenda au amependa hicho kitu ambacho Diamond Platnumz amekifanya. Anaitwa Mkali Wenu, ni comedian kutoka hapa hapa East Africa, alikuja na kusema mama we, wamerudiana huku woyo pie pie pie, akaweka emoji za mtu kama anakimbia na emoji za kusutana zile. Anaitwa Bongo Trending Habari, alikuja na kusema kama una furaha kama mimi like hapa tujuane. Anaitwa Choka DJ, alisema wambea mtaambia nini watu wa karantini jamani, akika emoji za kucheka. Anaitwa Dida Shaibu, mtangazaji huyu wa Wasafi FM, alikuja na kuweka emoji za mtu anaruka sarakasi, then akaweka emoji za makopakopa kumaanisha kwamba amefurahi hicho kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz na huenda anatamani kuona kapo hiyo ikirudi kama zamani. Anaitwa Baba Levo, ni msanii pia wa muziki wa Bongo Flava, alikuja na kusema mama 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 mama, akaweka emoji za moto then akaweka emoji za kucheka. Anaitwa Bongo Trending Habari, alikuja kwa mara nyingine tena na kusema kumekucha kumekucha, akika emoji za kucheka. Anaitwa Zari Hadele, alisema mama Te, show me your quarantine, akaweka emoji za kucheka pia. Anaitwa Mimi Moss, aliweka emoji za moto. Anaitwa Maimartha Jesse, mtaalamu wa mambo huyu, aliweka emoji za makopakopa. Anaitwa Amina Hafidh, alisema hivi, haya sasa wambea, sijui mtaweka wapi sura zenu, sijui mtaambia nini watu, akaweka emoji za kucheka. Anaitwa Jovio Obio, alisema haina namna sasa, ex wangu uko wapi? Nakupenda sana jamani. Anaitwa Diamond Platnumz Reaction, alisema raha jamani. Anaitwa Steven Simangwa, alisema mama Te. Anaitwa nani huyu? Nasoma comments za mwisho mwisho jamani. Anaitwa Baro Bwela, alisema kumekucha, ndio bwana, nawaambia watu wote msioe wanawake waliozaa. Anaitwa Et Josi, alisema itakuwaje sasa. Anaitwa nani huyu? Anaitwa Abdul Platnumz, alisema alhamdulillah, nafurahi sana kuona mpo sawa, the most royal couple mod in my life, Diamond Platnumz and Zari the Boss Lady. Anaitwa Salehe Jipang, alisema Diamond Platnumz, Zari ndo kipenzi cha mashabiki zako, kipenzi cha familia yako, kipenzi cha rafiki zako, akaweka emoji za makopa kopa. Anaitwa Pepsi Boy TZ, alisema sawa Simba sikupingi. Anaitwa Freikoti, alisema ndege ziruhusiwe jamani, Zari the Boss Lady aje 255 nchini Tanzania pamoja na watoto wake. Anaitwa Mbale Lasbone, anasema tutaambia nini watu. Anaitwa nani huyu? Msodoki, alisema oho, uvumilivu Chibu umekushinda kaka, rudi tu, mganda balaa alipo. Anaitwa Moto Moto Moto, anasema hahaha, huyo Zari, huyo si Zari jamani huyo, au macho yangu hayaoni vizuri. Moto Moto, huyo ni Zari ndugu yangu. Anaitwa nani? Naomba nisome comments ya mwisho kumradhi. Wengine mtanisamee, nitasoma hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Utaniachia maoni yako hapo then nitayasoma. Comment ya mwisho ni ya Lilian the Boss Lady, anasema yes my boss lady, we need you back, kwamba tunahitaji urudiane wewe pamoja na Diamond Platnumz. In short, watu wengi sana wamefurahi baada ya Diamond Platnumz kumposti Zari akiwa anacheza video hiyo ya Quarantine na Zari the Boss Lady kushow love kwa kushare video hiyo akicheza video ya Quarantine pamoja na mtoto wake ambaye ni Princess Tiffah. Ila watu wengi sana wanatamani kuona majeshi yanarudi nyuma, kila mtu akirudisha majeshi yake nyuma, alafu mazungumzo yawepo, maji makubwa yakae mezani, then wazungumze wayamalize haya mambo, alafu mpira urudi kwa kipa. Baada ya midfielders kupiga pasi nyingi sana.
Na watu wengi kudai huenda Diamond Platnumz anaweza kurudiana na Wema Isaac Sepetu. This time around inabidi ujue kwamba mchezo unaweza kupinduka na Diamond Platnumz akarudi kwa Zari the Boss Lady. Bana, kama ulikuwa ufahamu, naomba nikujuze kikitu. Ukiwa kwenye mahusiano na mtu ambaye au ukimuoa mwanamke ambaye before alikuwa na mtu wake ambaye walikuwa wanapendana sana, nisikudanganye, jua kabisa muda wowote ule kuanzia muda huu ambao wewe uko na wewe mwanamke anaweza kuwa anaenda kule kufanya naniliu alafu anarudi kwako tena. Wanawake wako hivyo. Ukiwa kwenye mahusiano au ukimuoa mwanamke ambaye alikuwa na mpenzi wake waliokuwa wanapendana sana, ni rahisi sana yule jamaa kurudi na kuanza kujilia vitu upya huku akiwa kwenye ndoa na wewe. That's why michepuko inakuwa haiepukiki, inakuwaga hivyo. Na kwa hali ambayo namuona nayo Zari the Boss Lady, huenda yuko tayari kabisa, anaonyesha utayari wa kurudiana na Diamond Platnumz, na kitu ambacho tunakisubiria hapa ni Diamond Platnumz kama hajamwambia Zari the Boss Lady naomba turudiane, basi it's better amwambie hivyo kama anatamani pia na yeye arudiane na Zari the Boss Lady. Zari ameshaonyesha tayari utayari wa yeye kurudiana na Diamond Platnumz. Hakuwahi kuyafanya haya kipindi ambacho Diamond Platnumz alikuwa kwenye mahusiano na Tanasha, lakini anayafanya haya kipindi ambacho Diamond Platnumz ni Freeman, hayuko kwenye mahusiano. Unaweza kuona hapo sababu ambayo Zari the Boss Lady ilimfanya akamchukia Diamond Platnumz ilikuwa ni Diamond Platnumz kuwa kwenye mahusiano na Tanasha. Unaweza ukaona kabisa uhalisia ulikuwa hivyo. Naomba nisiongee sana, it's your time now. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tunalo ni Middlesimba. Kunifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.